Bwawa Thiba katika kaunti ya Kirinyaga, ambalo litawezesha kuwepo kwa maji ya kutosha kwa shughuli za kilimo kwenye kaunti hiyo, limefunguliwa rasmi na Rais William Ruto.
Sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea.
Katika hafla hii, siasa za gharama ya chakula zilitanda. Viongozi wa serikali mpya wameshtumu watangulizi wao kwa kutojishughulisha na uzalishaji zaidi wa chakula.
Wakatumia bilioni 8 kwa mwezi mmoja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi 100?
Wewe mzee ya kuzimia unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa.
Bwawa Thiba lililogharimu shilingi bilioni 7.8 lilipaswa kukamilika kabla ya Disemba mwaka jana, lakini ukosefu wa fedha za kutosha ulisababisha ujenzi wake kusimamishwa kwa muda wa miezi 3 kuanzia Oktoba mosi mwaka 2019 hadi tarehe 7 Januari mwaka 2020. Bwawa hilo, ambalo linahifadhi lita milioni 15 za maji, linatarajiwa kuchangia uzalishaji wa mchele.
Bei ya kahawa itakuwa sawa, bei ya majani chai itakuwa sawa, bei ya mchele itakuwa sawa, mambo ya makorofia itakuwa sawa, mambo ya makadamia itakuwa sawa. Tupewe tu muda kidogo tupange. Si mlinisikia pale Kasarani nikisema?
Rais William Ruto ameamuru Wizara ya Kilimo na Maji kuhakikisha kuwa ekari 200,000 zimepatikana katika ukuzaji wa mpunga na kuahidi kuwa fedha za kutekeleza shughuli hiyo zitaongezwa hadi shilingi milioni 18.
Tuna import 900,000 tons na tuko na ardhi hapa Kenya ambayo tunaweza kuzalisha hiyo chakula.
Wakati huo huo, gavana wa Kirinyaga alichukua fursa hii kupigania maslahi ya kaunti yake.
Tungependa wakaazi wa Kirinyaga wakuwe wanatumia ile stadium. Kwa hivyo mimi nakuomba, Your Excellency, ukisema neno moja tu ufunguo zitakuja. Kuko na maradhi ambayo inakuja kwa sababu ya maji, na tungependa kuwa na health center ya kuhudumia wakazi wa hapa. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu, ukiona kama unaweza nipatia 50 million hivi ama uongeze kidogo ifike 100.
Serikali imeahidi kuwa ili kuimarisha uzalishaji wa vyakula humu nchini, magunia milioni 7 ya mbolea yatawasilishwa kwa wakulima. Kaunti 10 zikiwemo Taita Taveta, Kilifi, Tana River, Garissa, Kisumu, Migori, Busia, Turkana na Baringo zitafaidika na miradi ya mabwawa ya serikali. Harriet Chimea, Runinga ya K24.